أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahadithu Dajjal fi Sunnati Nabawiyya wa Tawdihuha bil Kharait al-Mu'asara. Kitabu amekiandika Ad-Doktor Al-Sheikh Abdul Muhsin Ibn Muhammad Al-Qasimi, Imam wa Khatib wa Masjid An-Nabawi Al-Sharif, hafidhahu Allah Ta'ala. Sheikh huyu yupo katika miji ya Saudia. Darsa iliyopita ambayo ndio ilikuwa darsa ya mwanzo, tuliangalia kipengele ambacho shekhe alichokipa unwani inayosema istihbabu tadhkiri bil Masih Dajjal. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaangalia au tunaingia katika darsa ambayo shekhe ameipa unwani sifatu almasihi dajjal, sifa za Masihi Dajjal, sifatu almasihi Dajjal, sifa za Masihi Dajjal. Anasema shekhe sifatu Masihi Dajjal, sifa za Masihi Dajjal, akaanza kuziorodhesha. Akasema sifa ya mwanzo, adhimul jismi, kwanza atakuwa ni kiumbe ambaye mwenye mwili mkubwa. Qala Tamimu Dari radhiyallahu anhu, anasema Tamimu Dari radhiyallahu anhu. Hadithi ya Tamimu Dari ni hadithi ambayo ilikuwa refu sana, tutakuja kuiona katika darasa za mbele kwa mujibu wa kitabu hichi ambavyo tutakapokuwa tunakisoma. Lakini shekhe yeye ameleta mahalu shahidi ya kuonyesha kwamba huyo Masihu Dajjal ana mwili ambao ulikuwa ni mkubwa. Anasema Tamimu Dari radhiyallahu anhu, dakhalna ad-Daira, sisi tuliingia katika sehemu inaitwa Daira. Wanasema wanachuoni ad-Dair wa huwa makanu ibadati an-Nasara, nayo ni sehemu ambayo wanafanya ibada wale wa Nasara. Na kauli ya moja kwa moja kwamba imekuja baadhi ya riwaya wakatafsiri wanachuoni wakasema kwamba ni kanisa tu almunqati'a, ni kanisa ambalo kwa limekatika katika. Ila ipo kauli ambayo inasema almuradu bihi huna, maksudio yake hapa kunakusudiwa qasruhu alladhi huwa fihi, ni kasri yake, kwa maana jumba lake ambalo yeye huyu Masihi Dajjali yupo katika sehemu hiyo amefungwa. Anasema tukaingia katika sehemu hiyo, fa idha fihi a'zam insani ra'aynahu qattu khalqan, tahamaki ndani yake kwamba kukawa kuna kiumbe ambaye tukamuona kwamba ni kiumbe ana mwili ambao ulikuwa ni mkubwa sana, kiumbe ambaye tulimuona katika hali hiyo, katika mwili wake ukawa ni mkubwa, hatujapatapo kumuona kiumbe ambaye alikuwa na mwili mkubwa kama huo. Hadithi rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim. Sifa yake ya pili, rajulu ahmar, ni mtu ambaye alikuwa mwekundu. Dalili ya hayo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, thumma dhahabtu altafitu, kisha mimi nikawa ninakwenda nageuka huku na kule, fa idha rajulun ahmar jasimun, tahamaki kukawa kuna mtu ambaye alikuwa mwekundu tena mwenye mwili ambao ulikuwa mkubwa sana. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Sifa ya tatu ambayo shekhe ameeleza, a'warul aini, ni mtu ambaye alikuwa jicho lake moja chongo, kaanna ainahu, kama kwamba lile jicho lake moja ainabatun tafia, ni zabibu ambayo ilikuwa imechomoza. Ai ainuhu, jicho lake, maana yake jicho lake, kaannaha habatu ainabi bariza, anasema ai maana yake ainuhu, jicho lake, kaannaha habatu inabi bariza, kama kwamba ni haba nafaka ya zabibu ambayo ilikuwa imechomoza, maanake ni kama tembe ya zabibu ambayo ilikuwa imechomoza. Wanasema wanachuoni, watilka alamatun dhahiratun, hiyo ni alama ambayo ilikuwa iko wazi wazi, alayhi yataarafu biha almuslim, juu yake alama hiyo Waislamu watakuwa wanamtambua kwamba huyo ni Masihi Dajjal kwa kupitia alama hiyo, alaihi, juu yake, idha dhahara fi zamanihi, pale atakapodhihiri huyo Masihi Dajjal katika zama zake. Na dalili ya hayo, qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa innal masiha ad-dajjal, na kwa hakika masihu ad-dajjal a'warul ain, ni Kiumbe ambaye alikuwa jicho lake ni chongo, alyumna a'warul aini alyumna, ni kiumbe ambaye alikuwa jicho lake la kulia ni chongo. Kaanna ainahu, kama kwamba lile jicho lake ainabatun tafiyatun, ni zabibu ambayo ilikuwa imechomoza. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imeafikiwa na Imam Bukhari na Muslim. Sifa ya nne, ala ainihi, juu ya jicho lake, almamsuhatu, ni jicho ambalo kwa limepanguswa limefutwa. Dhafaratun ghalidhatun, yani katika jicho lake ambalo kwa limefutwa, dhafaratun ghalidhatun, yani kuna ngozi ambayo ilikuwa inafunika ile jicho, hapana kitu maana yake. Ai, maana yake jildatun, kuna ngozi, tughshi albasara, ngozi ambayo ilikuwa imefunika lile jicho, kwa maana jicho lake litakuwa halipo kabisa. Dalili ya hayo, qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, inna ad-dajjala, kwa hakika dajjal, mamsuhu al-aini, amefutwa jicho lake, alaiha, juu ya jicho hilo, dhafaratun ghalidhatun, kuna ngozi ambayo ilikuwa imefunika lile jicho. Hadithi rawahu Muslim, hadithi hiyo amesimulia al-Imamu Muslim. Sifa ya tano ya Masihu Dajjal, maktubun baina ainaihi, imeandikwa baina ya macho yake mawili, kafa na ra, ikiwa na maana kwamba kafirun, kwamba ni kiumbe ambaye alikuwa kafiri. Yaqra'uhu kullu mu'min, maneno hayo atayasoma kila muumini. Muumini akimuona tu atajua kwamba huyu katika uso wake pameandikwa kafirun, ni kiumbe ambaye alikuwa kafiri. Dalili ya hayo ni hadithi ambayo ilikuwa muttafaqun alayhi. Qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, maktubun baina ainaihi kafirun, ameandikwa Masihi Dajjal baina macho yake mawili katikati, kafirun, ameandikwa kwamba yeye ni kafiri. Yaqra'uhu kullu mu'minin, atasoma maneno hayo kila muumini, akimuona tu basi atasoma kwamba huyu ni kafiri, na atayaona yale maneno yameandikwa kafirun, kwamba ni kafiri. Sifa yake ya sita, Masihu Dajjal, sha'ru ra'sihi mutaja'adu, nywele za kichwa chake zitakuwa ni nywele ambazo zilikuwa zimeshikamana, ni nywele ambazo zilikuwa ngumu, kama nywele za watu wa Afrika ambazo zilikuwa zimeshikamana tena zilikuwa ngumu. Qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa raaitu waraahu rajula, na nikaona mimi nyuma yake mtu ja'dan qatata, ni mtu ambaye alikuwa ana nywele ambazo kwa zimeshikamana, nywele ambazo zilikuwa nyingi, nywele ambazo zilikuwa zimekaliana tena zilizokuwa ngumu. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Sifa ya saba ya Masihu Dajjal, kathiru sha'ri, kwamba ni kiumbe ambaye ana wingi wa nywele. Qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ad-dajjalu dajjal a'waru al-ayn al-yusra, ni kiumbe ambaye alikuwa jicho lake la kushoto ni chongo. Riwaya ambayo ilikuwa imetangulia ilikuwa inaelezea riwaya inaelezea sifa ya tatu, imeonyesha kwamba jicho lake la kulia ndio chongo. Riwaya hii hapa inaeleza jicho lake la kushoto ndio chongo. Riwaya iliyokuja ikaeleza jicho lake la kulia ndio chongo ni muttafaqun alayhi, kwa maana ipo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, tena imewafikiana katika masharti ya al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Na riwaya ambayo inaeleza kwamba jicho lake la kushoto ndio chongo ni riwaya ambayo ipo katika Sahihi Muslim. Wanachuoni wanasema kwamba majicho yake yote yatakuwa ni yenye aibu, majicho yake yote mawili yatakuwa ni yenye aibu, ni yenye kasoro. Kwa hiyo jicho la kulia, jicho moja maana yake litakuwa ni chongo kabisa, na jicho moja vile vile litakuwa ni lenye aibu. Kwa hiyo riwaya zote hizo wakazikusanya wanachuoni katika maana hiyo. Anasema ad-dajjalu a'waru al-aini al-yusra, dajjalu ni atakuwa ni chongo jicho lake la kushoto, jufalu sha'ri, tena mwenye nywele nyingi sana. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim. Sifa ya nane, la yuladu lahu, hapajazaliwa kwake yeye, kwa maana familia yake haijulikani kabisa kwamba labda amezaliwa kutoka katika ukoo fulani au kwamba Yeye amezaliwa katika familia fulani, kwa maana hapajazaliwa kwake yeye, yani hakuna kitu ambacho kinachojulisha kwamba yeye amezaliwa kutoka katika familia fulani, au kwamba pia baada yeye kwamba labda alizaa au palipatikana kizazi kwake yeye. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa hakipo kwake yeye. Qala Rasulullah, dalili hayo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu la yuladu lahu, kwamba hapakuzaliwa kwake yeye, la yulad, hapajazaliwa lahu, kwa ajili yake yeye. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim. Hizi ni sifa ambazo Shekhe ameziorodhesha takriban kama sifa 8 ambazo zinamhusu Masihi Dajjal ambaye atakuja katika akhiru zaman, na ni kiumbe ambaye alikuwa hatari sana, ni kiumbe ambaye tutakuja kuona yale ambayo yanafungamana na yeye katika darasa ambazo zitakazokuja. Mpaka hapo kipengele ambacho shekhe alichokuwa amekiweka katika kitabu chake hichi, Ahadithu Dajjal fi Sunnati Nabawiyya wa tawdhihuha bil kharaiti al muasara, kitakuwa kimeishia hapo. Ukija biidhnillahi tabaraka wa taala katika darsa nyingine tutaingia katika sehemu inayosema wa bayanu al ahadithi alwarida fi dhalika ma yali, au bainifu hadithi ambazo zilikuwa zimekuja kuhusiana jambo hilo ni haya yafuatayo. Kwa maana tutakuja kuziona hadithi ambazo zinamuelezea kwa upana, kwa urefu huyo Masihi Dajjal. Tukimaliza kipengele hicho tutaingia kipengele chengine kuangalia halu ad-Dajjal alana, hali ya Masihi Dajjali hivi sasa kwamba yupo katika hali gani. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.